Jumapili ya Agosti 13 katika uwanja Mkwakwani utachezwa mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga. Lakini kuelekea mchezo huo, Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima leo ameongea na waandishi wa habari kutoka jijini Tanga na kueleza kwamba wamekuja hapa kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii kwa sababu nanyiwe wanahusika na jamii kupinga ukatili na unyanyasaji wa watoto wadogo ambao anasema kwa kiasi kikubwa unaanzia majumbani kwenda mpaka sehemu nyingine na watu wa nje. Lakini kubwa amesema pia wameingia makubaliano na vilabu vya Azam pamoja na Yanga kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza kutumia vilabu hivyo ili kuweza kushirikiana nao kutoa elimu, kutoa awareness zaidi kuhusiana na kupinga ukatili na unyanyasaji. Lakini akasema vilabu vingine bado wako kwenye mazungumzo navyo, lakini wameanza na Azam na Yanga.
Naomba nieleweke kwamba hatujakwama, yani kila safari ina pa kuanzia. Tulianza tu na Yanga na lakini tukaona kwamba tupite TFF kwa sababu TFF ndio anawaratibu wote hawa, ili tupate mkutano wa pamoja nao wote tuwaelimishe, alafu kwa pamoja kwa utayari wao tuanze kuingia mikataba. Hivi tayari wale wa awali tumefanya nao mazungumzo ya awali ya kutengeneza memorandum of understanding, tutafanya nini, jukumu lao nini, tuwape content. Lakini tunafika kwao wote kupitia uratibu wao wa TFF, tutakapozungumza kwa pamoja, kila aliye tayari sisi tunamuomba. Na kwa nini basi asiwe tayari? Kwa sababu ni swala la kijamii hili. Tunaweza tukasema ni CSR, Corporate Social Responsibility, ya kile unachokifanya kukirejesha kwenye jamii. Basi rejesha pia na kwa kuilinda jamii yako, si tu kwa kutoa fedha na mali na vitu kama hivyo. Sauti yako inasikika na wengi. Peleka sauti kwenye jamii, wapatie jamii sauti yako. Hiyo ndio itakao kufanya kwamba uwe na taifa imara la kesho litakaloendeleza michezo, lakini na kutulinda sisi tutakapokuwa tumezeeka, tusishambuliwe na kizazi kinachoinuka kikiwa na mmomonyoko wa maadili. Asante sana. Yaani natamani kila Mtanzania anayefanya shughuli yoyote awe balozi wa ajenda hii, akijua kwamba kwa kufanya hivyo kwanza anaanza kulinda familia yake. Tumesema ukatili unatokea majumbani kwa 60%. Kwa hiyo tulianza na hivi vilabu vikubwa kama mwanzo tu, lakini si kwamba tumefunga milango. Kila anayependa kushirikiana na sisi, milango iko wazi, tutashirikiana naye. Na tumeona kwamba tukiwekeza ushirikiano kwenye michezo ya aina yoyote, uwe mchezo wa mtaa, uwe mchezo wa kijiji, uwe mchezo wa watu fulani wanaigiza pale kwenye kata ile, sisi kwetu inalipa sana. Sio biashara kwamba tunapata faida sisi, wote kwa pamoja tunapata faida ya kuwalinda watoto ambao ni taifa la kesho litatulinda sisi. Kwa hiyo tulianza na hawa wakubwa, lakini kadri tunavyozidi kwenda tunawakaribisha wote. Hata mtu akisema mimi ni mwimba mashairi, nataka tu niimbe shairi hili, lakini katika sanaa yangu niweke na mambo ya ulinzi wa mtoto na malezi chanya, sisi tunamkaribisha, tutashirikiana naye na tutaweka nembo yetu pale na cheti tutampa. Atakuwa anaupiga mwingi, tukiupiga naye mwingi vile vile. Kwa hiyo karibuni watu wote wenye sanaa za aina zote, tuko vitani kutetea taifa letu, maadili yetu. Njooni tushirikiane. Asante sana. Na Watanzania bwana wanapenda pia kibwagizo, na mimi navipenda. Nikapiga picha mimi hapa, labda nakosha vyombo, yaani wafuatiliaji wanakuwa wengi. Nikatoa hotuba nikaweka pale, wasomaji wanakuwa wachache, taarifa zinakuwa hazifiki. Sasa wazazi ni waombe tubadilishe fikra, tuwaelekeze watoto na sisi wenyewe kwenye kufuatilia habari za mawizara, yani habari gani inatolewa pale. Nyinyi huko majumbani mliko, ukatili ndio unatokea kwa 60%. Ni jukumu lenu kuanza kuwalea watoto kwenye kufuatilia habari za burudani sawa, za michezo vile vile sawa, na sisi tunapeleka habari zetu za malezi na makuzi na ulinzi wa watoto sambamba na hizi habari za burudani na sanaa na michezo. Lakini pia nendeni kwenye website rasmi za serikali mfuatilie mambo mbalimbali. Wazazi na walezi, nyie ndio walinzi wa kwanza wa watoto wenu. Akitoka shule, kaa naye, zungumza naye, amekutana na kitu gani? Bado mtoto mdogo anapenda kuburudishwa ili akusikilize vizuri. Imba naye hadi nyimbo za kufanya akili yake iamke na kuona kwamba mtoto naye ana jukumu la kujilinda. Mfano tunasema don't touch. Nyinyi ni watoto? Shtua kidogo.
Don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu, don't touch hapa kwangu.